Twizy, karibu hapa, mimi ndo ninapoishi. Nafurahi kuona ule moyo wako wa ukarimu bado upo nao.
Usijali Naila, ila hongera, hakika una nyumba nzuri sana. Hivi nyinyi wenzetu mnafanya biashara gani? Kumiliki nyumba kama hii sio kawaida ujue.
Ni kawaida tu Twizy.
Hakuna kawaida wowote. Huwezi amini mimi kwamba na kote hapa mjini bado naishi kwenye nyumba ya kupanga.
Ni maamuzi tu.
Basi sawa, ila kwa hali uliokuwa nayo unapaswa uweze kupumzika Naila. So acha nikuache ukapumzike.
Kwani wewe unaishi mtaa gani?
Naishi mtaa wa pili hapo Naila. Ni karibu sana na hapa.
Oh, sawa. Basi naomba tubadilishane mawasiliano ili tuwe tunawasiliana.
Kuhusu simu nilipeleka kwa fundi, maana ilipata changamoto kidogo.
Twizy.
Usijali Naila. Uzuri nishapafahamu kwako. Hata kesho naweza kuja kukutembelea, wala usiwe na wasiwasi.
Basi sawa, karibu.
Asante kwa mara nyingine. Ubaki basi salama. Mimi naondoka.
Haya, bye.
Kibenteni, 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 siwezi.
Halo. Naomba tu niletee dawa hizo hizo, maana masaa jinsi yanavyozidi kusogea nazidi kuzidiwa.
Kibenteni, kibenteni.
Ukisikia kujipoza si ndio huku?
Bwana, karibu kae.
Aisee. Shoga yangu jumba kubwa hili. Hapo unakaa unaumiza kichwa chako, oh Twizy, Twizy. Shoga yangu sasa hivi achana na Twizy.
Shakaribia shoga yangu. Yaani haya mambo niliyoyakuta hapa, yaani mwili wote mpaka unasisimuka. Hivi ni nyumba yako kweli unanitania wewe?
Watu na bahati zetu mjini. Mambo ya Lemi hayo.
Ile mimi huyu namjua mimi. Makubwa. Haya, kaiba wapi hizo hela?
Lecho, Lemi ni mwanaume, amepambana. Unajua mwanaume akiwa anakupenda hawezi kukubali uteseke, na ndio maana amefanya hivi.
Haya, sasa ndo yale yale ya mara ya kwanza. Oh, nataka nijue, nataka nifanye. Haya, ungekufa ungeyaona haya. Wewe ukimwona mtu kutoka katika maisha yako, mwache aende. Mungu jua na makusudi yake. Si unaelewa shoga yangu? Ukisikia ile kumpiga teke chura, kumuongezea safari ndio hii. Shoga yangu umechana na Twizy, umepata mwanaume mwingine, una nyumba sasa hivi shoga yangu. Yaani unalingana na jinsi ulivyo. Acha ile takataka aende. Si unaelewa?
Usinifurahishe shoga yangu.
Hai ya Mungu.
Ukisikia kupendwa ndio huku, kupendwa kuheshimiwa.
Kupendwa kuheshimiwa.
Watu na bahati zetu.
Ah.
Tuachane nayo. Unakunywa kinywaji gani?
Shoga yangu, mimi kwa hilo nilikuta hapa, mimi chochote wewe nipe tu. Maana furaha kama nyumba nimeongwa mie na ningeongwa mie. Bonge ni dunia.
Aya, ngoja basi nikakuletee.
Sio kweli, nifunge mdomo nisiseme kitu. Sio kweli, unapanga unachotaka wewe. Siwezi, siwezi. Kibenteni, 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 siwezi. Kibenteni, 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 siwezi.
Tupombeke wenyewe.
Hapa tena shoga yangu ni mambo ninayopendaga hayo. Si ungetaka pleti zima?
Hapana bwana. Lemi ameshanikataza.
Wewe tena siku hizi ushaanza kuwa mstaarabu.
Nimeokoka.
Kanisa gani alokupeleka?
Si unajua mapenzi.
Ah.
Mapenzi yana nguvu.
Mapenzi shikamoo.
Hebu tugonge kwanza cheers. Pombeke mpaka basi.
Ndio tena.
Maliki, mbona umechelewa sana?
Ah, kweli nimechelewa, lakini bodaboda yangu imepata pancha, kwa hiyo nikaona bora nikukimbizie dawa.
Asante, pole pia kwa pancha.
Hii hapa.
Sawa basi, unaweza kaenda.
Sawa.
Twizy, una nini? Mbona umejinamia hapa sasa hivi? Wakati tunaagana nilikuuliza kuhusu wewe na hukuniambia chochote. Kwa nini unanificha Twizy? Kuna nini kinakusumbua?
Naila, ni stori ndefu sana, Ambayo ningesema nikuhadisie, na imani kama ungechoka kuisikiliza.
Haikuwa na haja ya kunificha. Basi twende ndani.
Eh?
Twende ndani. Wewe unaona ulivyokaa hapa barabarani unajicholesha. Ndio nini hiki sasa Twizy? Aya, amka twende ndani. Usiogope Twizy, naomba nikusaidie begi.
Ah, usijali, begi nitabeba mwenyewe.
Basi amka hapo twende.
Kama kurasa naandika nafuta, nizani shupaza, kumbe nimeramba garasa. Jalala nyingi takataka, maneno mengi likutupia dia, kumbe penzi mshumaa.
Twizy, nashindwa kukusahau kabisa kwenye maisha yangu. Naona maisha yangu bila wewe siwezi. Nimejitahidi kila njia, nashindwa kukusahau, nashindwa. Naona maisha yangu mimi hata sielewi yanaelekea wapi bila wewe.
Kipenzi, mbona unalia, shida nini?
Nimemkumbuka baba yangu. Siku kama ya leo ndo siku ambayo aliaga dunia. Baba angekuwepo nisingeweza kupitia haya mateso nayopitia kwenye maisha yangu, na nisingeweza kuishi haya maisha kabisa. Baba ameacha pengo kubwa sana kwenye familia yetu, na ndio maana ikifika siku kama ya leo nakuwa na huzuni sana.
Oh baby, basi basi basi, njoo. Nyamaza mpenzi wangu, mimi niko hapa na niko kwa ajili yako. Na kuahidi kitu kimoja kwamba nitasimama kama mzazi wako. Jikaze kipenzi, najua kwamba inauma sana. Basi mke wangu, nyamaza. Usilie.
Kibenteni, kibenteni, kibenteni.
Mimi nimekuelewa Twizy, lakini pole, hizo ndo changamoto za maisha, na wakati mwingine Mungu anakupitisha katika changamoto ili tu ujifunze kuhusu maisha. By the way, mimi naishi peke yangu tu hapa, kwa hiyo ni ruksa kujiachia.
Nashukuru sana kwa yote Naila. Sina maneno mengi sana zaidi ya kusema asante.
Karibu, jisikie kama uko nyumbani. Wewe ni ndugu yangu.
Ah, asante sana. Lakini wakati tunakutana pale njiani nilikuuliza kuhusu hayo majeraha yako. Uliniambia kwamba ni maisha tu. Unaweza ukaniambia kwamba ni kitu gani kimetokea?
Kibenteni, siwezi.
Hivi ukimya huu unamaanisha nini? Sijamwona Twizy kwa muda mrefu sana. Lakini hapana. Tangia asubuhi nilikuwa nimekaa pale nje. Hata hivyo, hawezi kutoroka bila kunishirikisha, maana sina ugomvi naye. Ila ukimya wake sio wa kawaida. Sasa hizi madam.
Salama. Nakushinda. Twizy! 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 Wewe, Twizy yuko wapi?
Samahani madam. Nahisi Twizy atakuwa ametoroka.
Unasemaje? Nisikilize vizuri kwa makini wewe. Hivi unafahamu Twizy alikuwepo nyumbani hapa kwa maana gani? Au unafahamu niliamua kumweka hapa Twizy kwa maana gani? Ni nani alikwambia umruhusu Twizy atoke hapa?
Samahani madam. Mimi sijamruhusu Twizy na wala sihusiki kutoroka kwake. Hata mimi nashangaa, maana nimeshinda geti ni muda wote. Tafadhali madam, na huo ndo ukweli, naomba usije ukaniua.
We mtoto, nadhani haunifahamu upande wangu wa pili. Sasa sikiliza, nakupa masaa 24 ukanitafutie Twizy wangu, la sivyo shingo yako itakuwa halali yangu. Nataka nikwambie jambo, labda nikukumbushe jambo, usije ukawaza wala kufikiria kunikimbia, kwa sababu hakuna sehemu yoyote unayoweza kwenda mimi nisikupate. Sasa toa kwato zako hapa uondoke ukaniletee Twizy.
Lakini madam,
Hakuna nafasi ya kuongea wala kujieleza kwangu. Toka!
Nimekwisha.
Kibenteni, kibenteni, siwezi. Kibenteni, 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 siwezi.
Shikamoo kaka Kobilo.
Ndio natoka sokoni sasa hivi.
Nilichelewa, kuna kazi nilikuwa namalizia nyumbani.
Nimekutana na Twizy.
Kibenteni, kibenteni. Oh, kapola mapenzi lishageuka kibudu, embe kashatua nzi, nishachoka kukwabudu. Kapola mapenzi limegeuka kibudu, embe kashatua nzi, nishachoka kukwabudu. Nikae kimya nikikona na madanga, sio kweli. Muda mwingine wala tendani, sio kweli. Nifunge mdomo nisiseme kitu, sio kweli. Unapanga unachotaka wewe, siwezi, siwezi. Kibenteni, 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 siwezi.